Zangu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Tobias Makoba, mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Leo hii nimewaita hapa na nashukuru kwa kuja kwenu. Mtakumbuka kwamba tarehe 16 ya mwezi huu majira ya saa 3 asubuhi siku ya Jumamosi, kwa bahati mbaya ilitokea ajali mbaya hapa ya jengo la ghorofa 4 ambayo chini ilikuwa na ghorofa nyingine ya basement, ilidondoka na kusababisha madhara makubwa kwa wenzetu na mali na biashara ambazo zilikuwa huko ndani. Sasa tangu tarehe 16 mpaka leo tarehe 26 mtakuwa mmeona kazi kubwa ambayo imekuwa imefanywa na vikosi vyetu vya ulinzi na usalama, taasisi zingine mbalimbali, watu binafsi, hata nyinyi waandishi wa habari tulivyoshirikiana hapa katika kujaribu kuokoa maisha ya wenzetu, lakini pia kuwahi kutoa miili ya wenzetu kwa bahati mbaya walipoteza mauti. Sasa nimewaita hapa leo kwanza tuangalie, muone kazi ambayo imefanyika na ilipofikia ili Watanzania waweze kujua, lakini pili kutoa tamko la serikali kwamba sasa tumetamatisha kazi ya hapa, imefika mwisho, kwa sababu tumefika kwenye kitako kabisa cha jengo lenyewe, ile basement ambayo watu wengi kwa bahati mbaya walikuwa wamenasa kule chini. Kwa hiyo hatua kubwa ambayo imefanyika katika hizi siku zote, leo mtakuwa mmeanza kuona baadhi ya vifaa vikitolewa hapa kwa kuwa zoezi limefika mwisho, lakini pia kupitia kwenu mtusaidie kuambia Watanzania, sio kwamba baada hapa sasa tumefunga moja kwa moja. Cha kwanza ambacho kitatokea, mtakuwa mnafahamu kuna waandishi wa habari wana hofu na mali zao ambazo zimeopolewa hapa. Mali zile zote naomba wafanyabiashara wote wafahamu serikali ilizitoa hapa, na kwa kujadiliana na kukubaliana nao zimehifadhiwa mahala salama kwenye maghala na ziko chini ya usimamizi, ulinzi mzuri. Lengo likiwa nini? Tulikubaliana na wafanyabiashara kwa pamoja kwamba tuzike kwanza, tumalize kwanza, tujikite kwanza ilikuwa kuokoa ndugu zetu, lakini pili wale ambao kwa bahati mbaya ambao wamepatwa na umauti tuwapumzishe, alafu ndio tuje kwenye swala la mali. Lakini pili, ilikuwa ni ngumu hapa kwanza kuambiana hii ni mali ya nani kwa mchanganyiko ule. Kwa hiyo tukakubaliana nao zikusanywe sehemu moja, zimewekwa mahala salama chini ya ulinzi mkali. Baada ya hii shughuli sasa, zoezi linalofuata ni kwenda kuhakikisha kwamba kila ambaye alikuwa na mali yake imetoka humo ndani anaipata kihalali. Hilo ni la kwanza linalotokea. La pili, mtakuwa mnafahamu kwamba kamati ya maafa ya kitaifa iliweka kambi hapa. Sasa adhma hii imetokea mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa hali yake ilivyokuwa ilikuwa imetulazimu kamati ya kitaifa kuwa hapa. Sasa kwa hapa hatua tuliyofikia, nilitaka umma wa Tanzania wafahamu kwamba sasa zoezi hili linapelekwa, linarudishwa kwenye mamlaka ya mkoa wa Dar es Salaam ambao wao watasimamia hili eneo hapa na taratibu zingine zitatangazwa vile shughuli inavyoendelea. La tatu muhimu ambao nataka mtusaidie kuambia Watanzania, tangu tarehe 16 sehemu nyingi za biashara hapa Kariakoo ziliathirika ikiwemo kufungwa, na sababu kubwa ilikuwa ni usalama wa maisha, lakini vile vile usalama wa mali za watu. Sasa leo kwa hatua tuliofikia hapa, serikali inapenda kutangaza kupitia kwenu kwa Watanzania kwamba maeneo mengine yote Kariakoo sasa kuanzia saa 8 siku ya leo tarehe 26 yanafunguliwa kuendelea na ratiba zake za kawaida, lakini isipokuwa ile eneo tulilosimama ambapo huu mtaa unaitwa Mchikichi. Sasa kati ya Mchikichi unapokutana na Kongo na kipande cha Mchikichi na Manyema ambapo eneo hili tulipo, eneo hili bado halitokuwa linatumika. Kwa nini? Kwa sababu bado kuna taratibu za kiuchunguzi zinaendelea, bado kuna majengo mawili haya yaliyokuwa karibu na jengo hili, inabidi wataalamu waje wajiridhishe kwamba yana usalama kiasi gani, na taratibu zingine za kiuchunguzi zikikamilika watatushauri lini na wakati gani barabara iendelee kutumika kama kawaida. Kwa hiyo ni mambo makubwa matatu ambayo nilitaka mtusaidie umma wa Tanzania waweze kufahamu nini kinafuata, nini kimetokea na hatma ya ile eneo tulilopo. Nawashukuru sana. Namba ambayo kwa kweli hatukuitaka lakini bahati mbaya imetokea ni bahati mbaya namba ya wenzetu waliopoteza maisha. Mpaka kufikia mchana huu tuna wenzetu wengine 9 ambao waliongezeka, kwa hiyo tumepoteza watu 29 mpaka sasa kwa ujumla. Kwa hiyo ndio namba ambayo imebadilika na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kupumzika mahali pema peponi. Zipo kesi ambazo zinategemea uchunguzi wa vinasaba na zinaendelea, na majibu yatakapotoka tutawafahamisha. Kulingana na hali ya ajali imebidi kutumia teknolojia nyingine ya DNA ili kuweza kutambua ndugu zetu, na zoezi hilo linaendelea na litakapokuwa tayari majibu tutawafahamisha.